Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Kavu zilizopo katika bandari kuu jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa waendeshaji wa mnada huu, wanasema ni mnada wa kawaida unaofanyika kila siku za Jumamosi, lakini mnada huu unaibua hisia kubwa zaidi kutokana na kujumuisha makontena ambayo yaliingizwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo amekaa bandarini kwa muda mrefu pasipo kulipiwa ushuru.
Kabla ya mnada huo, wateja wakapewa nafasi ya kukagua bidhaa zilizomo ndani ya makontena na vifungashio. Kisha mnada ukaanza.
Milioni 6 na 5. Milioni 7. Milioni 7 na 5. Milioni 11. Milioni 11 na laki moja.
Akitoa majumuisho ya mnada huo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Yono Auction Mart Scholastica Kavera amesema wamefanikiwa kuuza na kupata wateja wa bidhaa mbalimbali, lakini wamekosa mteja wa makontena yaliyoingizwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Vifaa mbalimbali, magari, furnitures na vitu vingine vingi kama mlivyoona hapo kwenye yadi. Sasa mnataka kusema, mnaniuliza nini kimetokea? Kilichotokea ni kwamba mnada umefanyika. Mpaka sasa mnada umekuwa very successful, tumeweza kuuza item zaidi ya 10. Magari na vitu vingine zaidi ya 10 vimetoka. Sasa swali kubwa mnaniuliza, je, makontena yametoka mangapi? Nadhani ndio swali lenu kubwa. Kwa upande wangu mimi ni kwamba nimeuza kadiri ya maelekezo niliyopewa kwamba makontena yalikuwa 20, nimejaribu kuyauza kama mlivyosoma ndugu zangu waandishi wa habari. Bei iliyofikia ndio imefika. Tunaendelea na marketing, na kama ilivyosema hata serikali kwamba huu mnada sio mwisho, nimeeleza tangu mwanzo. Kwa hiyo tutaendelea kuuza now and then mpaka makontena yote yatakapopata wateja.
Mnada huo utafanyika tena Jumamosi ijayo. Khalid Ngangana.
Kavu zilizopo katika bandari kuu jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa waendeshaji wa mnada huu, wanasema ni mnada wa kawaida unaofanyika kila siku za Jumamosi, lakini mnada huu unaibua hisia kubwa zaidi kutokana na kujumuisha makontena ambayo yaliingizwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo amekaa bandarini kwa muda mrefu pasipo kulipiwa ushuru.
Kabla ya mnada huo, wateja wakapewa nafasi ya kukagua bidhaa zilizomo ndani ya makontena na vifungashio. Kisha mnada ukaanza.
Milioni 6 na 5. Milioni 7. Milioni 7 na 5. Milioni 11. Milioni 11 na laki moja.
Akitoa majumuisho ya mnada huo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Yono Auction Mart Scholastica Kavera amesema wamefanikiwa kuuza na kupata wateja wa bidhaa mbalimbali, lakini wamekosa mteja wa makontena yaliyoingizwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Vifaa mbalimbali, magari, furnitures na vitu vingine vingi kama mlivyoona hapo kwenye yadi. Sasa mnataka kusema, mnaniuliza nini kimetokea? Kilichotokea ni kwamba mnada umefanyika. Mpaka sasa mnada umekuwa very successful, tumeweza kuuza item zaidi ya 10. Magari na vitu vingine zaidi ya 10 vimetoka. Sasa swali kubwa mnaniuliza, je, makontena yametoka mangapi? Nadhani ndio swali lenu kubwa. Kwa upande wangu mimi ni kwamba nimeuza kadiri ya maelekezo niliyopewa kwamba makontena yalikuwa 20, nimejaribu kuyauza kama mlivyosoma ndugu zangu waandishi wa habari. Bei iliyofikia ndio imefika. Tunaendelea na marketing, na kama ilivyosema hata serikali kwamba huu mnada sio mwisho, nimeeleza tangu mwanzo. Kwa hiyo tutaendelea kuuza now and then mpaka makontena yote yatakapopata wateja.
Mnada huo utafanyika tena Jumamosi ijayo. Khalid Ngangana.